Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu, leo katika darsa nahitaji kuzungumzia jambo moja muhimu sana, na jambo hili kwa sehemu kubwa litawahusu sana dada zetu, kwa maana ya wanawake. Kwa nini? Kuna tatizo ambalo wamekuwa nalo wanawake, na tatizo hili limekuwa likiwatesa pasipo kupata ufumbuzi yakinifu, hasa katika mfumo wa mzunguko wa hedhi. Katika hedhi kuna matukio karibu matano ambayo huwa yanawakuta wanawake na wanashindwa kupata suluhisho la kuondosha tatizo hilo, na wengi wao wamekuwa wakipoteza muda na pesa mpaka ndoa zao zimekuwa zikiingia hila, na kwa kuingia hila ndoa zao inafikia mahala wanakosa usaidizi yakinifu. Ni matatizo gani hayo? Tatizo hilo limekuwa ni tatizo la uzazi. Lakini wakati tatizo hili la uzazi linamuingia mwanamke, kuna vitu anatakiwa achunge. A, achunguze. A, hedhi anayopata inaambatana na maumivu makali ya tumbo. Hilo la kwanza. La pili, hedhi huambatana na tonge la damu kwa muda wa siku chache, yani huambatana na kutoa matone matone ya damu au donge la damu kwa muda wa siku chache au kwa siku moja mbili, katika afikisha ile hali inakata, hiyo hali inatokea. B nini C au tatu, tunasema hedhi inayoambatana kutoka kwake na damu nyingi sana na nzito sana, inatoka kwa muda mrefu pasipo kukata. Jambo hilo lipo. Kisha nne ama D, kupitisha miezi kadhaa pasipo kupata hedhi. Jambo hilo lipo, ambapo hupati hedhi na huna ujauzito. Tano ama E, kupata hedhi ya mabonge mabonge au damu nyeusi, mfano wa vipande vya maini. Na mwisho ambayo inakwenda katika F, je, hedhi unayopata inakuwa na kiharufu fulani chenye ukali zaidi ambacho hata mwenyewe kinakustua na awali hukuwa hivyo? Sasa kama hizi hali zinakufika, kuna sababu karibu mbili ambazo zinaweza zikasababisha jambo hilo, ambapo changamoto ya kwanza huwa ni uvimbe kwenye kizazi. Hizo ni dalili katika dalili za uvimbe kwa maana ya PID. Sasa hapo hatua ya kwanza utashauriwa kwenda hospitali. Lakini inapofika sasa umekwenda hospitali na hospitali hawakuona tatizo, usikae kulazimisha kubadili hospitali, usikae kulazimisha kubadili vipimo. Kwa nini? Ulipokwenda hospitali wale ni maprofessional, wamekupima kwa vipimo ambavyo hospitali nyingine utakayokwenda pia utakutana na mashine zile zile, sio kwamba mashine zitabadilika, ni zile zile. Sasa kama mashine ni zile zile, nini tatizo lililofanya wewe umepimwa ukaonekana hauna tatizo na hayo mambo unayo? Tatizo lipo hivi ndugu yangu, si kweli kwamba tatizo huna, isipokuwa kuna aina ya maradhi ambayo tukubali kwamba maradhi hayo siyo maradhi ya kifamasia, bali ni maradhi ya kiasili ambayo yanahitaji msaada wa tiba za kiasili. Kwa nini ni maradhi ya kiasili? Tatizo hilo huambatana na mashaitani mahaba. Lakini wakati linaambatana na mashaitani mahaba, pia kuna watu ambao wamekuwa wakitibiwa tatizo hilo wanalo na wameamini kuwa na majini mahaba, wakaenda kutibiwa katika aidha kwa mashehe, kwa waganga, sijui kwa maombi mbalimbali, hakupandisha wala tatizo halikwisha wala halikupungua, bali tatizo lipo vile vile. Tatizo linakuwa ni nini? Tatizo kwamba hili tatizo linawezekana likawa ni la kiasili, lakini njia uliyokwenda kutibu sio pia. Kwa nini? Kuna watu wameolewa na majini na kuna watu wameolewa na wachawi. Ni jambo linaweza likakustua sana. Kuna watu waliolewa na majini, kuna watu wameolewa na wachawi. Kivipi? Jini ana uwezo wa kufunga ndoa na mwanadamu, lakini ndoa hii sio halali, ila jini kamtamani mwanadamu kaamua kujiozesha na humsababishia mwanamke maradhi kama hayo. Lakini pia mbona umekwenda kusomewa, huyo jini hajatoka na wala hajawahi panda? Tatizo sasa hapo tunakuja sehemu B. Tatizo sio ndoa ya majini, hii ni ndoa ya kichawi, kwa maana wewe una ndoa uchawini. Kama una ndoa uchawini, unaozeshwa vipi? Ndoa hii ya uchawini unaweza Ukaipata kwa mfumo wa ndoto, kwamba ukawa unalala unaota unafunga ndoa, lakini anayekuoa anaweza kuwa aidha ni mtu wa haramu yako, kwa maana unaweza kukuta unaolewa na baba yako, unaolewa na kaka yako na mjomba wako, unaona bwana ima, unaolewa na mtoto wako, mtoto wa dada yako, mtoto wa kaka yako, mtu ambaye ni haramu kwako kukuoa, lakini wewe ndo utaota unafunga naye ndoa mtu huyo. Ima inaweza ikatokea ukakuta unafunga ndoa na mtu unayemheshimu katika mtaa, ambapo unafunga ndoa na mtu unayemheshimu katika mtaa au na mtu mzima katika mtaa. Kutokana na nini? Wewe huenda yule mzee alikutongoza ukamkataa, kama kukukomesha. Ima kuna kiburi na mambo fulani yasiyofahamika kwa wakati yalipitika baina yako wewe na mtu fulani, kaamua kukukomesha kwa kukufunga. Unaona, anakufunga uzazi, anakuharibia mlango wa ndoa, lakini katika kuharibu mlango wa ndoa anakuozesha uchawini. Maanake huyo mtu sharti awe ni mchawi na uchawi anaujua, anakufungisha ndoa uchawini. Ukishafungishwa ndoa uchawini, basi matatizo yatakayokuja kwako ni kuja kupata dalili hizo, mfumo wa hedhi kubadilika na tumbo lako kuwa linacheza mfano wa mjamzito. Alafu likishakuwa linacheza mfano wa mjamzito, inaweza ikatokea baada ya muda fulani ile hali inakuja inakata, lakini wakati inakata maziwa yako yatakuja kuwa kama mwanamke anayenyonyesha. Na mwingine huwa inakata kwa kuota ndoto, aidha anajifungua au ananyonyesha mtoto, ndio hali inakuja inakata. Ikishakata hapo, atakaa baada ya muda fulani ataona tena ile dalili ya tumbo kucheza kama mjamzito, ambapo dalili hizi zikienda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya ikishafika mara ya tatu na ya nne, basi huyu mtu hata akija kutibika uzazi anakuwa hana. Kwa nini? Watoto kishamaliza kuzalia uchawini, unataka watoto gani na watoto shazaa? Ila hawapo katika ulimwengu wa mwili, wapo katika ulimwengu wa roho. Lakini ufanyeje? Katika ushauri ambao unaweza ukatumia, kama dalili hizo utakuwa nazo, hizo dalili sita nilizozigusa hapo, kama ni mmoja wa wahanga wa kuteseka na dalili hizo, basi jambo la kwanza ambalo ni la pekee la kufanya, tumia njia zifuatazo. Njia A, kachukue kiungo kinachoitwa abdalasini. Chukua abdalasini ya unga ujazo wa vijiko 2 vya chai, halafu chukua na asali ujazo wa robo lita, halafu kisha changanya baina ya asali na abdalasini, yani abdalasini ya unga vijiko 2 vya chakula na asali ujazo wa robo lita. Ukisha changanya tayari utakuwa unatumia kwa kula kutwa mara tatu ujazo wa kijiko cha chakula. Baada ya siku 7 angalia mwenendo utakaojiri. Kama tatizo litakuwa bado lipo, njia ya pili, tafuta dawa inayoitwa mwifu. Hii mwifu ukishaipata, chukua na dawa inayoitwa mkundekunde, changanya pamoja, tumia kutwa mara tatu kwenye maji ya vuguvugu kwa muda wa siku 5. Baada ya kutumia, angalia kitakachojiri. Kama hali itakuwa bado ipo, hilo jambo linakuhitaji matibabu ya kifundi na sio tena ushauri wa mtandaoni. Wapi? Karibu Goba Mpakani. Alama ya kujumlisha 255 784 6 784 63 8989. Nite Chief Goba Mpakani, Dar es Salaam.